Hatua tatu ambazo mtu anaweza akazipitia ili aweze kuingiza pesa kupitia hicho kipaji ambacho anacho. Watu wote wana vipaji, lakini wachache sana ambao wananufaika kupitia vipaji vyao. Kwa hiyo hatua ya kwanza,
Kwa namna gani unaweza ukabadilisha talanta yako kuwa pesa. Na leo nipo na Mwalimu Kelvin Kibenje, tutazungumzia swala hili kiundani zaidi.
Mimi naitwa Kelvin Kibenje, ni mwalimu na mkufunzi wa maendeleo binafsi, ambapo nimekuwa nikifanya kazi zaidi na vijana, taasisi pamoja na makampuni mbalimbali kuweza kutambua nguvu walionayo na namna ya kuongeza ufanisi kazini na kwenye vipaji ambavyo watu wanavyo.
Wimbi la watu kukosa ajira limekuwa kubwa sana katika nchi yetu. Wewe ukisikia kitu kama hicho kichwani mwako kinaingia kitu gani?
Kwanza kabisa kwa takwimu kwa Tanzania, watu ambao wanamaliza elimu kuanzia kidato cha 4, kidato cha 6, vyuo vya kati mpaka vyuo vikuu, kwa mwaka, kila mwaka wana graduate watu zaidi ya 800,000 kwa vyuo vyote. Na soko la ajira kwa Tanzania linaonyesha kwamba kila mwaka uwezo wa kuajiri watu ni 1% mpaka 1.5%. Kwa hiyo nadhani unaweza kuangalia kwamba zaidi ya watu 89% hawana mahali pa kwenda, hawana kazi za kufanya. Yaani ina maana zile ajira rasmi, hawaingii kwenye ajira rasmi. Lakini wakati huo huo ni kwamba kwa nini watu wengi hawaingii kwenye ajira rasmi? Watu wengi sana tunategemea zile taaluma ambazo tumesoma vyuoni. Lakini kumbe sio taaluma tu ambazo tumesoma vyuoni ambazo zinaweza kutupatia pesa. Watu wana vipaji, watu wana ujuzi, watu wana uwezo wa kufanya vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikawaingizia pesa. Lakini changamoto kubwa imekuwa ni namna ya kugeuza hivyo vipaji au ujuzi walionao kuzigeuza kuwa pesa.
Hapo kuna kitu kimoja nimekipata pia kwamba kumbe watu waliosoma plan A ni vile vyeti vyao, kwamba hapa ndio tunapotaka kupatia ajira.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unakuta mtu yuko nyumbani anasubiri kile cheti ndio kimwajiri, japo ana talanta.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni moja ambayo inawalegeza watu kushindwa kutumia talanta zao kupata pesa, kwa sababu wazo lao ni kusubiri vyeti viwapatie pesa.
Ndio kabisa, kabisa. Ni kabisa.
Kwa hiyo hiyo ni tabia ya kulevya kidogo kuhusiana na talanta zao, si ndio?
Ndio. Sana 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 sana, ndio.
Lakini ukasema pia hapo kwamba kuna wengine wana talanta lakini hawajui kwa namna gani wanaweza wakazitumia talanta zao kuweza kuwapatia pesa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa namna gani sasa unaweza ukageuza talanta yako kuweza kuwa pesa kama wewe unavyosema?
Kwanza jambo la kwanza tufahamu kwamba kila mtu ambaye amezaliwa duniani ana talanta au ana kipaji au ana ujuzi ambao anao. Kwa hiyo hii ni 100% kabisa. Hata kama mtu ana uwezo wa kuongea tu, tayari hicho ni kipaji ambacho kinaweza kumuingizia pesa. Kwa hiyo 100% ya watu ambao wamezaliwa wana vipaji, lakini ni 50% tu, ina maana nusu ya watu ndio wanaofahamu vipaji vyao. Lakini pamoja na hilo ni kwamba 20% tu ya watu ndio wanatumia vile vipaji walivyonavyo au ujuzi walionao kuingiza kipato. Lakini watu ambao wamefanikiwa kabisa kupitia vipaji au ujuzi ambao wanao ni 10% tu. Kwa hiyo watu wote wana vipaji, lakini wachache sana ambao wananufaika kupitia vipaji vyao. Na kuna hatua tatu ambazo mtu anaweza akazipitia ili aweze kuingiza pesa kupitia hicho kipaji ambacho anacho. Na hatua ya kwanza ni kwamba ni kuomba, kujitolea au kuonyesha kipaji ulichonacho bure. Mara nyingi hii ni hatua ya kwanza kabisa. Kwa mfano kama mimi ni mzungumzaji, ninahitaji kupata pesa kupitia uzungumzaji wangu. Hakuna mtu ambaye anaweza kanilipa sasa hivi wakati watu hawanifahamu. Labda mimi ni mwimbaji, ninajua kuimba vizuri kabisa. Yaani mimi nikiingia chumbani nikianza kurap najiona kabisa ninajua. Mtu mwingine ni mwigizaji, anaona kabisa ana talanta ya kuigiza, akisimama hapa akaigiza ameumizwa, unaweza ukalia kabisa. Lakini huyu mtu hamna mtu ambaye anamfahamu. Kwa hiyo hawezi akaingiza pesa wakati hakuna mtu ambaye anamfahamu. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kuomba nafasi ya kujitolea bure. Kwa hiyo hii nafasi ya kujitolea bure, huwa lengo la kuomba nafasi ya kujitolea bure ni kuonyesha kile kitu ambacho unacho, ili sasa soko lianze kufahamu, waigizaji wenzako waanze kufahamu, mashabiki waanze kufahamu kwamba kumbe Mwombeki anaimba. Watu waanze kufahamu kumbe Kelvin anaweza kuzungumza, anaweza kutuinspire, anaweza kufanya sisi tukawa tuna moto wa kufanya kazi zaidi. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza, kujitoa bure. Sasa watu wakishaanza kukufahamu, unaingia hatua ya pili. Hii hatua ya pili ni hatua ambayo sasa, hii hatua ya kwanza ulikuwa unajitolea bure. Hatua ya pili ni watu wanakutafuta wewe, wanakuwa wanakulipa kidogo.
Yaani ile tu watu wanakupa nafasi, sasa muda huu wewe hauombi, watu wanakuomba wewe. Kelvin, tumeandaa semina kwa wanafunzi wetu, tunahitaji uje wafundishe ni namna gani ambavyo soko la ajira lilivyo. Kwa hiyo mimi ninaenda pale nafundisha, lakini nafundisha bure. Sasa watu wameshaanza kunifahamu kidogo, lakini bado hawajaniamini kuweza kunilipa. Kwa hiyo hiyo hatua sometimes unaweza kukupa nauli kidogo, ndio ile unakuta mtu anaigiza lakini wanapa tu nauli. Unaona, hatua ya kwanza uliomba tu bure. Tena ile hatua ya kwanza muda mwingine unaweza ukalipia ili upewe nafasi, lakini hatua ya pili unalipa tu kidogo. Na baada ya hatua ya pili, sasa hii hatua ya pili ndio hatua ya kuonesha kwamba wewe una uwezo mzuri. Sasa ukishamaliza hatua ya pili, kuna hatua ya tatu ambayo watu wanaanza kukutafuta na kukulipa, kwa sababu umeshaonesha uwezo wako, una uwezo wa kuchonga vinyago vizuri, una uwezo wa kuchora vizuri, una uwezo wa kuimba vizuri. Sasa hii hatua ya tatu ndio hatua sasa watu wanaanza kukulipa. Una uwezo wa kuandaa semina, unaweza kuandaa show, una uwezo wa kufungua duka, watu wakaja kununua vinyago vyako, picha zako, watu wanaanza kukupigia simu kwa sababu tayari watu wameshajua kipaji ambacho unacho. Na mara nyingi watu wengi tunashindwa kufikia na hii hatua ya tatu ya kulipa, kwa sababu mtu ukishajiona una uwezo wa kuchora vizuri, uwezo wa kutengeneza kinyago vizuri, una uwezo wa kuzungumza au kuimba au kuigiza, unataka hapo hapo ulipwe, wakati watu bado hawajakufahamu. Kwa hiyo ni lazima upitie hii michakato yote mitatu ili ufikie mchakato wa nne, watu waanze kukutafuta na kukulipa kupitia kipaji chako.
Michakato mitatu. Mchakato wa kwanza kabisa, hatua ya kwanza ni kujitolea bure kabisa. Ya pili ni utalipwa vinauli tu kidogo vya kurudi nyumbani na kufika katika eneo la tukio.
Yeah. Ndio.
Hatua ya tatu ni watu sasa watakutafuta wenyewe. Kuna swala moja kidogo linatatiza hapa. Hizi nyakati za hatua zina muda maalum wa kuweza kuisha, maana kuna watu wengine wanajitolea bure, lakini sasa ndio inakuwa sasa kila kitu wanataka afanye, watu wanataka afanye bure. Ama kuna watu wengine wanachukua nauli, kuna watu wengine wana vipaji, wameanza kuchukua nauli sasa ni miaka 6, anaitwa kwenye kazi anapewa nauli tu, kwenye kazi anapewa nauli tu.
Yeah. Ndio.
Je, kuna kikomo cha kusema kwamba muda wa kupewa nauli umeisha, sasa nahitajika nipewe pesa, ama muda wa kujitolea bure umeisha, sasa natakiwa nipewe pesa? Unawezaje ukazijua hizi hatua zimekwisha na unataka kuvuka hatua ya pili na ya tatu?
Ndio ilikuwa sehemu ya pili ambayo tunakwenda kuzungumzia ni namna gani sasa unaweza ukafanya zile hatua zikimbie zaidi.
Okay. Sasa kama nawe ulikuwa na maswali kama mimi ya kwamba mpaka leo bado unajitolea bure ama mpaka leo bado unapewa nauli, bado haijafika ile hatua ya tatu watu kukutafuta kukupa pesa. Kelvin mwalimu anatuambia sasa tunaingia kwenye mpango wa pili sasa wa kutuambia nini tufanye kuweza kuepukana na hiyo au kuiua hiyo, kuvuka hatua nyingine.
Ndio.
Okay.